Bwana Mrisho, mimi nakushukuru. Mimi nakushukuru sana. Wewe umeonyesha sio rafiki tu, ni ndugu. Na sio ndugu, ni zaidi ya ndugu. Ila mimi niseme asante. Nakushukuru na nitafanyia kazi yote uliyoniambia.
Sawa. Ila pole sana.
Mimi nimeliona tukio lote, na tukio lile mke wangu Somoe analitambua vizuri.
Yaani nahisi kuna kitu nakosa, yani kuna kitu nakosa afu sijui ni nini.
Somoe, Somoe umeua. Somoe umeua mwanangu.
Ina maana ule unyago wote uliopitia ni bure eh? Wewe umetufanyia nini wewe Somoe?
Baba huyo. Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Karibu, karibu karibu.
Sawa. Nakuja mbele kule mama, sikuoni, nikahisi tu uko nyuma, kumbe ulikuwa unaosha vyombo.
Si unajua hapa nikibaki mwenyewe tena shughuli zangu ndo kama hizi. Karibu baba.
Asante bwana.
Kwema lakini?
Bwana uko nyumbani kwema, lakini sio kwema sana, ila Mungu anasaidia.
Kama una unyonge?
Hapana mama. Hapana. Mama, kuna kitu mama nataka nikwambie.
Ndiyo.
Ila nakuomba mamangu, nitakapokupa taarifa hii, hata kama ukifikisha basi usifikishe kwa ukali sana, ufikishe tu kwa utaratibu. Ni kuhusu mke wangu Bisomoe. Mke wangu bwana mama, kiukweli sasa hivi amebadilika sana. Yaani kuna vitabia tabia fulani hivi sivielewi, ni tofauti sana. Sasa hivi mama, yani hadi maji mama mimi naenda kuweka mwenyewe bafuni ya kuoga. Mama, hadi vyombo naosha mimi. Sio tu vyombo, hadi nguo nafua mwenyewe mamangu. Mama, ni ukiachana nayo kubwa zaidi mama, hata sijui nisemeje mama. Nashindwa hata kukuambia, lakini inabidi tu mama. Mama, hadi haki yangu stahiki ya ndoa mama mimi sipati. Napata mama sio inavyostahili yani.
Mtoto au mligombana?
Mama, sisi hatujagombana chochote, ila nashangaa tu yani mwenzangu amebadilika ghafla. Yaani mara ananiambia kachoka, mara ananisingizia sijui anaumwa, lakini nashangaa anachokaje wakati kazi zote ananiachia mimi nafanya mimi.
Au baba mmegombana? Hebu niweke wazi, maana mie mtu mzima, mi mama yenu. Kama mmegombana, kama kuna shida sehemu ipo, hebu nieleze hata na mimi nijue naweza kuwasaidiaje.
Hapana, mimi sijagombana na mke wangu. Na hata kama nikigombanaga naye, kama mimi ni mkosefu huwa namuomba msamaha haraka sana. Na huwa tunayamaliza, lakini hatujagombana hivi karibuni kwa kweli. Sijui tu kwa nini amebadilika hivi.
Au baba kuna sehemu wewe una nani kidogo? Mahitaji yake yote kweli unampa?
Mama, mimi naamini hapana shaka. Mimi mke wangu nampatia kila kitu tena kwa wakati. Nashangaa tu sijui kwa nini amekuwa hivi, lakini anachokihitaji anakipata yani.
Sasa baba, kwenye hayo mahitaji hayo ambayo wewe umeyasema, unajua kuna mahitaji mengine babangu, wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa ujiongeze.
Kwenye hayo hayo mahitaji ya muhimu ambayo umeniambia, wewe ukipata muda huo unamfanyia mkeo?
Mama, yani mimi nakwambia kiukweli kabisa, mimi mke wangu anachokihitaji nampa, tena kwa wakati sahihi na kwa ubora wote. Na nilishamwambia akiona mimi siko sawa kwa chochote anaambie. Mimi niko tayari kubadilika mama, kwa ajili ya Somoe. Nampenda sana mke wangu, lakini anaambia tu mimi niko sawa, sina shida yoyote. Sasa sielewi kwa nini ananifanyia hivi.
Basi sawa babangu, hamna shida, mimi nimekuelewa. Mimi Somoe ni mtoto wangu, nitaenda nitaongea naye na yeye nitataka anieleze kama kuna sehemu kuna shida. Ninachotaka mimi muwe sawa.
Sawa mama, lakini nakuomba tu, nakuomba yani usimwambie Somoe kwamba mimi labda nimekufikishia taarifa hizi, kwa sababu yani mambo haya hadi marafiki zangu wote wanajua kwamba mimi naosha vyombo, mimi napika, nafua mwenyewe. Wakiniuliza kwa nini mama eti naficha tu, yani siwaambii kwamba, na nawaambia tu eti mimi ni mapenzi tu, lakini hapana, siwezi tu kutoa siri ya ndoa mama. Kwa hata utavyomfikishia mamangu, yani usinitaje mimi, maana atachukia sana, na akichukia yule itakuwa ni balaa. Mimi nampenda sana.
Hamna shida babangu.
Basi mama, mimi ilikuwa ni hayo tu, naomba unipe kibali mimi niende.
Haya, karibu baba.
Ila naomba usinitaje mama.
Haya, karibu baba.
Haya mama, asante.
Haya.
Kwa heri mama.
Haya, karibu. Somoe, huu mguu wangu umekuja hapa kwako, una jambo. Kuna malalamiko nimepata ya mume wako. Hivi Somoe, yule baba watu wewe ni wa kumfagilisha ndani, wa kumuoshesha vyombo? Mumeo ni wa kutandika kitanda ambacho wewe unalala, yani unaamka tu na kurupuka unaendelea na shughuli zako. Yule baba ni wa kukupikia wewe umekaa? Hivi Somoe, hivi ndio ulivyofundishwa unyagoni? Mbona kama unataka kunitia aibu? Unataka yule baba aniangalieje mimi? Yani kwa vitu vyote ambavyo tulikufundisha, yule baba unataka anitazamaje mimi? Wewe unashindwa kumuenda mume wako? Hayo yote tisa, hilo la 10 ndo nashindwa hata kumwangalia usoni baba wa watu. Hivi Somoe, wewe wakumpa unyumba yule baba ukitaka wewe? Yeye akiwa na shida na wewe uko busy, uko na mambo yako. Una shida gani kwani?
Mama mdogo bana.
Soma mdogo bwana. Hivi ndio tulivyokufundisha mwanaume kujihudumia mwenyewe au wewe ndio unatakiwa umhudumie mwanaume?
Yaani mama mdogo, unajua mimi hapo sioni hata malalamiko ya kwake. Sioni. Kwa sababu na mimi binadamu nachoka. Hivi ngoja nikuulize mamangu, wewe toka umeolewa mpaka hapo kufikia, kazi zote unafanya wewe kila siku. Kila siku. Kumbe na kitu cha kawaida, yani mwanaume sijui kuosha vyombo, kupika, sijui kufanya, yani ni vitu vya kawaida. Kuna muda na mimi nitaumwa, ninyanyuke niende jikoni. Sina mapenzi hayo mama mdogo. Alafu mimi nachojua mume wangu ananipenda. Basi ndio hicho. Ndio maana anakuwa hivyo.
Mimi sikatai mume wako anakupenda, mume wako anakujali, sikatai. Lakini alichokuja kunielezea mume wako sio mapenzi. Yaani ni anaumia mpaka kaja kanieleza na mimi. Na mimi kama mzazi nimejisikia vibaya, ndio maana nimekuja kukwambia. Kama kweli unamfanyia hivyo baba wa watu, naomba uache. Na kama kuna shida nyingine labda unieleze, au wewe na mumeo mje mnieleze.
Bwana ana wivu. Si unajua mtu akikupenda sana, wivu tu, yani anakufikiria vitu ambavyo hata havipo. Hata usiwaze mama wangu. Ila mama mdogo afadhali ulivyokuja. Maana hapa niko najiandaa nije kwako. Kwa tena hayo yote. Unajua mama mdogo, mimi nahisi kama, yani naona kabisa kama hii ndoa mimi siifurahii kabisa.
Una maana gani kusema huna raha kwenye ndoa?
Yaani nahisi kuna kitu nakosa, yani kuna kitu nakosa afu sijui ni nini.
Unamaanisha nini Somoe?
Mama mdogo unaelewa, yani kuna kitu tu nakosa.
Kwani Somoe, mimi nikuulize swali. Kabla hujaanza kuishi na huyu mwanaume, kuna mwanaume mwingine ulikuwa naye?
Somoe. We Somoe.
Bandala.
Bandala? Bandala ndo nani?
Mama mdogo, sikia. Mume wangu nitakaa naye chini, nitaongea naye na ataishi. Yule mimi ni wa kwangu, hata nishindi kwa hata usijali. Hautopata malalamiko tena na kuahidi, ndio mara ya mwisho.
Mimi naomba yasijirudie tena maana mimi najisikia aibu. Naomba yani hayo nilokueleza uyarekebishe, kama hayapo, kama yapo naomba uyafanyie kazi.
Basi ngoja nikapike maana unaona njaa.
Na njaa sana.
Nikupikie nini?
Chochote.
Chochote chakula. Sasa ndakupika mlenda tu na ugali na kana chumvi nisiweke mboga nyingine. Sema chochote. Au haya mama.
Chochote. Na
Dakika 5.
ndoa. Sasa mwanangu, naomba zingatia yale yote ambayo nilikwambia. Yale yote ambayo nilikuelezea, naomba uyafanyie kazi. Unajua mimi ni mtu mzima. Sitaki siku nije nikutane na yule baba nikashindwa kumwangalia usoni. Sawa?
Wala usijali mama mdogo. Yaani mimi nimekusikia kila kitu na nitafanyia kazi. Na hii ndio kesi ya mwisho. Hautosikia tena.
Zingatia sana na uyafanyie kazi sana, kwa sababu naamini kabisa umelelewa katika misingi mizuri, katika maadili mema, unatambua nini maana ya mume. Sisi tunaelewana?
Sawa mama mdogo, lakini mimi sikusindikizi. Yaani hapa nimekula, nimeshiba, nataka nikalale.
Hamna shida.
Ila kabla sijalala nioshe vyombo kwanza, maana usije ukaja kuleta malalamiko mengine. Yaani nataka ili la kwanza na la mwisho usisikie tena.
Na usiniangushe sana.
Haya. Sawa.
Haya. Shemeji yangu.
Niambie.
Poa, mambo vipi?
Shwari mzima.
Mzima.
Naona unafanya mazoezi
Za siku.
kidogo kwema, ila sio sana.
Kwa nini sio sana? Maana hata bondeni sikuoni.
Ni kweli, si unajua kidogo sasa hivi mimi na rafiki yako tumepishana kauli. Ndio maana hata nikipita hivi unione kupita pale.
Umemfanya nini tena? Maana ninavyokujua wewe. Oh, unapenda sana videmu wewe.
Muda mwingine unajua unaweza kuongea kitu ukakichukulia cha kawaida, lakini mwenzako kikamkwaza. Ila nilikuwa naomba umfuate, umwambie rafiki yako bwana aweze kunisamehe kwa sababu unajua mimi nampenda. Alafu mimi ninapokuwa napita hivi nashindwa kwenda kumuona na kwa roho inaniuma.
Usijali, tena kumwambia.
Sawa, ila shemeji, kuna kitu nataka nikwambie, kwa sababu kuna maneno ambayo nimeyasikia japo sina uhakika nayo.
Jambo gani tena?
Vizuri. Hivi mwanao anatembea na Bandala kweli?
Kwani Somoe, mimi nikuulize swali. Kabla hujaanza kuishi na huyu mwanaume, kuna mwanaume mwingine ulikuwa naye? Somoe. We Somoe.
Bandala.
Bandala? Hilo jina unajua sio geni kulisikia. Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Unajua Mswahili atakunyima tonge ila sio maneno. Na Siwezi kusema nimezipata kwa mtu fulani, hapana. Nimezisikia kwa sababu kijiji chetu sio kikubwa vile, na lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Mimi nimeona tu nikuulize kwa sababu shemeji yangu, huenda wewe unajua zaidi ya mimi.
Kusema kweli mimi mwenyewe sifahamu, ila kama unavyosema lisemwalo lipo, na kama lipo basi litakuwepo. Ngoja tusubiri tuone, lakini mimi sijui kitu chochote.
Sawa, tuachane nayo bwana, ila usisahau kumwambia rafiki yako.
Haya, siwezi kusahau shemeji yangu.
Mipango sawa.
Ah, shemeji yangu nakuona.
Mke wangu. Hivi mke wangu vipi? Nini shida? Unaonekana umeweka mkono kwenye tama, umejinamia, yaani umekaa kinyonge mke wangu. Nini shida? Ha? Niambie basi angalau hata muda huu nipate nafasi tu niweze kuirejesha furaha yako. Kwa sababu mwenyewe unajua mimi ninavyokupenda. Yaani wewe ukiwa na furaha mimi mwenyewe naamanika ndani ya moyo wangu. Mtima wangu unakuwa uko safi. Lakini sasa mke wangu unavyokuta umekaa hivyo, unajua unaniumiza sana. Niambie basi nini shida?
Hujui.
Mimi sijui, mimi kama ningekuwa najua mimi ningeshakwambia, yani nisingekuuliza mimi. Niambie nini shida yako mke wangu?
Yaani umekuja mnafiki mwema, shida nini unajiongelesha ongelesha. Unajua mimi sipendi unafiki. Unalijua hilo mwanaume wangu? Unafiki sipendi. Sawa eh? Kwa hiyo hapa naomba uniache.
Sijui mimi.
Hujui eh? Upendi kuona niko hivi. Kwa hiyo kama upendi ndio utoe maneno yote huku ndani upeleke nje. Siri za ndani uzipeleke nje, alafu upendi niwe hivi.
Siri zetu mimi na wewe nitoe eti nipeleke nje. Nimpelekee nani sasa mke wangu? Mimi ni mwanaume niliyefunzwa, nikafunzika. Nawezaje kutoa mambo ya mimi na wewe nikapeleka huko mke wangu?
Umemwambia nini mamdogo Shakira?
Ah, mamdogo Shakira. Mamdogo Shakira naye. Mimi tulikuwa tu tunaongea vijineno neno vyetu vya kawaida, tunapiga piga zetu story. Basi nikaona ngoja kidogo nimdokezie tu, nimwambie tu kidogo tu, yani kwenye hali ya kawaida kwamba bwana kidogo mwenzio kuna mabadiliko nayoyaona nyumbani kwangu. Sasa naona kama tena katoka huko anakuja anakuambia wewe mke wangu mpaka anakufanya unakuwa kwenye hali hiyo. Mimi sikumwambia hivyo kwa kweli. Eh? Achana na hayo mke wangu. Naomba basi nipokee muda zawadi. Nimekuletea kwa ajili yako. Chukua bwana. Chukua mke wangu. Ni kwa ajili yako tafadhali pokea. Usifungue sasa ndani, eh? Utaenda kuiangalia ndani mwenyewe utaijua ni zawadi gani.
Jamani, si zawadi zangu hizi. Naomba nishike basi kwanza.
Twende ndani, twende ndani basi. Nyanyuka basi.
Kama unanipangia sema kaangalia basi.
Ah, hamna, usijali mke wangu, chukua, chukua. Hiyo ni ya kwako, kwa ajili yako mke wangu. Ah, basi inatosha. Utaenda kuangalia vizuri ndani mke wangu. Ah, nyanyuka. Twende bwana. Nyanyuka.
Basi sasa subiri.
Usinyanyuke mke wangu.
Haya, beba ndoo adhabu yako.
Kwa nini bebe ndo?
Beba ndoo jamani.
Mimi ninavyokupenda wewe. Au nikubebe na wewe mwenyewe?
Mwanangu vipi shemeji yako wewe mwanangu? Mimi nataka nijiweke pale mwanangu. Kama vipi? Nichomeke bana pale.
Ushaanza mambo yako sasa.
Sasa mwanangu napenda kunipinga kweli mwanangu.
Sio kama napenda kukupinga mwanangu. Kwa hiyo mimi nitoke hapa nikakutongozee. Wewe toka mfate mwambie. Sasa mimi nitoke hapa kweli mwanangu eti yo mwanangu kakuelewa kweli? Au mambo ya kizamani tangia za askari wa Nyerere anavaa vikaptula, sio sasa hivi.
Sasa kuna ubaya gani mwanangu? Mimi si mwanao, sasa wewe kunisaidia kitu mwanangu unaona jau yani au si?
Sasa kwanza hizo habari za watu, wewe achana nayo. Yaani mambo yalikuwa kuhusu wewe achana nayo. Habari ya bandala sijui ya nini wewe achana nayo. Na wewe kama unamtaka ule manzi, wewe mfuate nenda mwambie. Umesikia? Yaani wewe usitishwe na ule mwili.
Wewe umemuelewa, muite mwambie. Wewe si umemuona mwanangu ule pale, mimi mjumbe naishi ninavyokuambia mimi. Umenisikia? Kwa mimi mwenyewe hapa, mimi ndo baba mjumbe, nina mafaili yangu, nikifika pale tu baby, sijui nini, huku kidevu kinafanywa hivi. Napepewa. Sasa wewe unataka kunipa mimi kazi? Mimi ni moja wa serikali yako, mjinga eh. Hupasi kunituma mimi serikali. Na ninavyokuambia, yani huu mwezi hauishi.
Mbona nitaambia.
Nagombea hapa na mtanipa. Ananitumbuiza yule mama. Sio poa. Mimi sitaki vijana bwana. Mama kama lile. Ninavyokuambia bwana Mrisho, mimi bado Ramadhani. Ndo naondoka hivyo. Baadaye wewe kama ni vipi mfuate. Bwana.
Bandala ndugu yangu, kiumri mimi na wewe tuko tofauti sana. Wewe ni mkubwa sana kwangu. Wewe mimi ni kakaangu na umeniacha mbali sana. Sina haja ya kuzunguka sana Bandala. Mimi kilichonileta hapa ni kukuomba uachane na mke wangu Somoe. Somoe ni mke wa mtu na Somoe nimemuoa kihalali kabisa. Basi nakuomba tu usitishe mahusiano yako kwa Somoe, ili angalau tu na mimi niione raha ya ndoa, niione faida ya kuoa mimi, nipate haki zangu za msingi. Bandala ndugu yangu, kaka yangu, nakuomba sana, kwa sababu wewe sio mtu wa kunifanyia mimi hivyo. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki na nimezaliwa wewe na kukuta na imani umeniona tokea nikiwa mdogo mpaka leo hii. Yaani ilifaa bora tange kuja mgeni ungemfanyia hivyo, lakini sio mimi ndugu yangu. Nampenda sana mke wangu Somoe. Tafadhali nakuomba sana, achana naye yule bibie mimi, ili mimi tu mimi nifarijike katika moyo wangu. Nakuomba sana kaka, nisaidie tu katika hilo.
Siaka, unanikosea mjomba. Haki ya Mungu. Sasa mimi ni kutembea na yule binti. Siaka. Binti sana kwa kijijini namuona hapa. Si mtoto mdogo tu yule. Isitoshe mjomba ndo umeoa pale. Siaka.
Bandala, usitake kukataa. Mimi mpaka nakwambia hivi, mimi uthibitisho wote ninao ndugu yangu. Yaani mimi naamini kabisa wewe una mahusiano na mke wangu. Lisemwalo lipo Bandala. Kama alipo tizama nyuma linakuja Bandala. Nakuomba tafadhali.
Sikia nikwambie mjomba, sawa. Unajua hapa kijijini au hapa duniani kuna watu hawapendani. Hata wewe sio kama unapendwa na watu wote, wengine hawakupendi. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanakwambia maneno, mimi ni maadui zangu. Siaka.
Bandala ndugu yangu, mimi kukwambia hivi ni kama mwanaume mwenzio, na nimekufuata kiume tu kukwambia ukweli. Nakuomba unisaidie katika hili. Achana na Somoe mke wangu.
Siaka, achana za mbovu bwana hizo. Mimi siwezi kumfuatilia mke wako.